Ninayo furaha kubwa sana kuwajulisha kwamba tunazindua rasmi kabisa safari ya NMB Marathon ya mwaka 2022 ambayo sasa hii ni msimu wa pili. Kauli mbiu ni ile ile ya mwaka jana, mwendo wa upendo. Ile shilingi bilioni 1 ambayo tulikuwa tumeahidi kwamba tungeikusanya kwenye miaka 4, ni kwamba sasa tunaenda kuikamilisha na kuikusanya ndani ya miaka 2. Nilisema mwanzo kwamba tulipata milioni 400 mwaka jana, na mwaka huu tumedhamiria kabisa kwamba tutapata milioni 600. Milioni 400 hizi tulizozikusanya mwaka jana tulizipeleka mapema kabisa CCBRT, na ukweli zimefanya kazi kubwa sana katika kusaidia kina mama hawa wenye fistula. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru wote ambao mlishiriki kwa karibu kabisa kuweza kuleta tabasamu kwa kina mama hawa wenye matatizo ya fistula ambao pengine kwa sababu mbalimbali walikuwa wanashindwa kuweza kugharamia gharama za matibabu hayo.
Kuna maeneo mawili ambayo yanasababisha hawa kina mama wasipate matibabu. Eneo la kwanza ni elimu, kwamba bado tatizo hili halieleweki, hivyo mama anatengwa kwa sababu kuna mila nyingi za kipotofu kuhusu hili swala. Lakini tatizo la pili ambalo linasababisha hawa kina mama wasipate matibabu ni gharama. Gharama za usafirishaji kutoka huku alipo mpaka kituo cha afya, gharama za matibabu, gharama za malazi pale akiwa hospitalini na chakula akiwa pale hospitalini, kwa sababu anakaa takriban kwa wiki 2 hadi 3. Kwa hiyo sisi kama CCBRT tulivyoungwa mkono na NMB mwaka jana kwa zile milioni 400, kwa kweli tuliweza kutoa hivyo vikwazo viwili ambavyo nimevisema. Kwa hiyo niwashukuru NMB, lakini naendelea kutoa rai kwa wadau wengine waendelee kutusupport sisi CCBRT ili hata kwa miaka ijayo tuendelee kubadilisha maisha ya wakina mama.
NMB Bank, karibu yako.